Sifuna ambaye Wakenya mnasema akuwe rais. Sifuna mwenyewe aliulizwa vizuri, Mr. Sifuna, presidential aspirant, will you vie? Abu jubu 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 jubu. Power. Bunge power. Nawashukuru sana wanabunge kwa sababu lazima tufix hii bunge la mwananchi. We must raise together. Hata kama wengine wako na different opinion, it is democracy. Saying one term, two term, it is democracy of everyone. But tunastahili sasa, speaker leo wako na topic mzuri sana. He is asking very clear. Huyu Sifuna, the man of the moment. Sifuna is the topic in this country. Na mimi nimesikia hata huko East Africa marafiki bado wanaongelea Sifuna. So huyu is Sifuna politically. Si nyinyi, Sifuna si nyinyi. Sifuna si nyinyi. Sawa, nikiendelea mimi wanabunge, nataka tuelewane. Mimi sitaki kujibishana na mtu yeyote hapa. Sijakuja hapa kuvurugana na mtu. I'm very peaceful. I advocate for peace in this country. We are actually peace ambassadors as youths of Bunge la Mwananchi Kenya. So mimi kwa siasa, nikikuja siasa kidogo, Sifuna is a 1 year senator with 4 years experience in public office. 4 years experience in public office. And his role is to oversight Nairobi County. The county that residents of Nairobi are saying the governor must go. Governor of Nairobi must, because he cannot account taxpayers' money. Who is the person to oversight that must go person? Why are you going silent? It is Sifuna, yes. So Sifuna already, sisi kama wakaaji wa Nairobi, Sifuna hajatuandikia statement, end year statement ya one term about our Nairobi County, this city, about our revenue, how our taxpayers was spent by the current looter Sakaja. Unajua mimi niko two term, mimi ni mtu wa UDA, lakini we must chase corrupt leaders in this country. We must. We must. As long as we still have country, we must chase corrupt leaders. Kwa sababu kuna watu wako kwa hizi ofisi kuiba pesa zetu. Naomba Jawaya, Jawaya, Lang'ata 001, na kuomba tu utulie kwa sababu I'm a Kalenjin. I'm a Kalenjin, but kuna hata viongozi, kuna viongozi wa Kalenjin, kuna viongozi wa Kalenjin ambayo ni wezi. Jana Bunge power, Bunge power. The other day mmeona vizuri kule Uasin Gishu County. Uasin Gishu County is located in this country, is among the counties in Kenya. The former governor Jackson Mandago, yeye ameamua kuibia mpaka wajane, mayatima, orphans. Alafu nyinyi mko hapa mnataka ati tusifu kila mtu ambaye yuko UDA. That is not possible. Haiwezekani. Kwa sababu ukiangalia Uasin Gishu County since devolution, Uasin Gishu County has been receiving, bwana Kula Kula, wewe ni mtu ya Mandago. Uasin Gishu County since devolution, we have been receiving more than 7 billion every financial year. Every financial year. Uasin Gishu County tuna receive more than 6 billion. So my point was this, Mr. Speaker. My point was this. Na mimi nataka musikie vizuri. If Sifuna himself, he want to vie for presidency, but tumempea role kidogo ya kuoversight our taxpayers' money ambayo inakuwa collected hapa Nairobi in the city, but the guy has failed. Yesterday, Sifuna was in a mainstream media Citizen. Actually, Sifuna himself, he underrated the profession of media. He said we cannot announce our presidential bind in a mere television like this. So Sifuna himself, Bunge power, Bunge power.
Haya haya, break kidogo alafu tunaendelea. Ah, hapana, overruled.
Mr. Speaker,
Overruled. Huwezi lazimisha bwana.
it is not propaganda. It is not propaganda. He said we cannot announce our presidential bind at night in a mayor's television like this. He said like that. Yeah.
Acha kuniudhi. Wewe ni nani wewe uniambie?
Wewe usinisumbue. Ah, Maina usinisumbue.
Bwana hata nakwambia acha kusumbue.
Maina usinisumbue. Usinisumbue.
Huyu jamaa anasumbuanga tu daily.
Usinisumbue mimi.
Acha ujinga bana.
Tafadhali. Mr. Speaker, kabla nimalize,
Bana wewe cheki fanya hivi. We, si mtu mmoja aenda ampatie content pale.
Bunge power. Bunge power. Kwa sababu watu wa Sifuna mnanikasirikia sana.
Wewe ni mtu anakuwa anatusumbua nyuma.
Mimi si Sifuna. Mimi ni Oscar Kiplagat. Mimi si Sifuna.
Bado kutoa content. Sasa leo uko sawa.
Hautaki kusikia sasa una expect? What do you expect?
Ulikuwa hapa.
When you heckle, what do you expect? When you heckle, what do you expect?
Eh, naye ajua ametoka nje.
Mr. Speaker, I was saying this. Wacha nimalize kwa sababu mimi naguzanga kabisa mahali haifai. Mimi naguzanga mahali haifai.
Sawa, haribu ukitaka.
Huyu Edwin Sifuna,
Haribu basi. Sasa haribu basi.
oh, Maina, Maina, ndaacha hii kuja uongee sawa?
Haya, sawa.
Kama unataka kuongea ukuje uongee. Wacha kusumbua. Don't heckle me.
Mtaangusha kamera. Watu wa tuta mtaangusha kamera.
Bunge power. Na watu wa one term. Watu wa one term tafadhali, ni vizuri kusikiza tu. Yeah, just listen. Ah, sijaenda nje, I'm on the line. Sifuna alisema hivyo jana bro. Ama nikupe clip. Ama nikujenge. So mimi nikimaliza, kwa sababu agenda ni Sifuna. Agenda ni Sifuna. Huyu Sifuna ambaye Wakenya mnasema akuwe rais. Sifuna mwenyewe aliulizwa vizuri. Mr. Sifuna, presidential aspirant, will you vie? Abu jubu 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 jubu. Abu jubu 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 jubu.
Acha ongee.
Abu jubu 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 jubu.
Hiyo ndio siasa, acha ongee.
Nikimaliza,
Ongea, hiyo ndio siasa.
Mr.
Bana, hii ni siasa, hii ni siasa.
Speaker, as I wind up, Bunge power, Bunge power.
Anawind up, anawind up. Anamalizia.
As I wind up, Mr. Speaker, the same as presidential candidate Bwana Sifuna, who was asked, Mr. Sifuna, how will you account this 10 bob ambayo inatoka kwa mama mboga? How will you account money? Abu jubu jubu ju, abu jubu jubu ju, abu jubu ju. Sijui Okwara have you sent? Mr. Speaker, as I wind up,
Haya, wacha bujubuju amalize bana wewe.
Mr. Speaker, hao watu wa one term,
Ah, usimwekol. Wacha amalizie haya, wind up, wind up.
Mr. Speaker, nikimaliza, mimi mwenyewe nikizungumza, mimi mwenyewe nikizungumza, mimi mwenyewe nimezaliwa Trans Nzoia County.
Haya, malizia. Wewe abujubuju anamalizia.
How many people knows where Trans Nzoia County is located? How many people? It is located in Rift Valley. Na mimi nimezaliwa pale Cherangani constituency. Hawa Waluhya wakiminya, wakipiga chinyimba, wakienda kwa wajomba, mimi nimekuwa nikitembea na hao Mr. Speaker. And that's why nikiwaambia Mr. Speaker, as we speak, the Luhya community, You have chance. You have chance to lead this country. You have chance, but your chance is coming pale 2032. Sio 2027. 2027 has gone. 2027, we have a genius president, we have a visionary president, we have a world leader president, Bwana William Samoei Ruto. Can you see his agenda? Development. So 2027, it is two term, two term strong, according to me. Thank you very much.